Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is very important.
Ni muhimu sana.
The book of Romans there,
Kitabu cha Warumi
chapter 6, verse 19.
sura ya 6 na mstari wa 19. Anasema, nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa.
Praise God, hallelujah. What the meaning of it?
Nini maana yake?
There is no way we can look light to become righteous out of loving to learn from the Holy Spirit.
Hakuna namna tunaweza tukawa wenye haki tofauti na kujifunza kwa Roho Mtakatifu.
So meaning, when we more love to learn from the Holy Spirit, surely it's very easy to overcome things of this world.
Kwa maana yake, tunapopenda zaidi kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu, hakika ni rahisi sana kuyashinda mambo ya ulimwengu huu.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Like the way you are in the house of God,
Kama jinsi ambavyo mpo katika nyumba ya Mungu, uko katika nyumba ya Mungu.
you're in the house of God. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
You are in the house of what? Of God.
Uko katika nyumba ya Mungu.
Meaning, you discipline your body.
Maana yake umeuadabisha mwili wako.
Today you're supposed to be somewhere.
Leo yamkini ulipaswa kuwa mahali fulani, lakini umeuadabisha mwili wako.
But now you discipline your body. You are inside God's house to learn about God.
Uko ndani ya nyumba ya Mungu kujifunza kwa habari za Mungu.
My main key,
Ujumbe wangu mkuu,
learn to know the mind of God
jifunza kujua fikra za Mungu
upon your life.
kwa ajili ya maisha yako.
Learn.
Jifunza
The mind of God upon your life, not to destroy you.
fikra za Mungu juu ya maisha yako, si kukuharibu, si kukuharibu.
Not to destroy you at all. The mind of God upon your life is to build you.
Fikra za Mungu juu ya maisha yako ni kukujenga, kukujenga na kukufanya kuwa mtu mzuri baadaye.
Is to build you. To make you a better person to the future. So it's all about accepting.
Kwa hiyo ni jambo la kukubali.
When God, you want to build you.
Mungu anapotaka kukujenga, Mungu anapotaka kubadilisha, anapotaka kukuhamisha, jambo moja unapaswa kuwa nalo ni kupenda kujifunza.
When God want to change you. When God want to shift you. One thing you need to have is to love to learn. The mind of God is not to destroy you.
Fikra za Mungu au juu ya maisha yako si kukuharibu.
If he want to destroy you,
Kama ingekuwa ni kutaka kukuharibu,
he got you waste your time to send his only begotten Son Jesus Christ to save us.
asingehangaika kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo ili aje atuokoe.
For what purpose?
Ni kwa kusudi lipi?
For what?
Kwa ajili ya kitu gani?
Jesus, he came to tell us the mind of God upon our life is to save us.
Yesu amekuja kutuambia fikra za Mungu kwenye maisha yetu ni kutuokoa.
The mind of God upon our life is to secure us.
Fikra za Mungu juu ya maisha yetu ni kutulinda.
The mind of God upon our life is to have the inner intimacy.
Fikra za Mungu juu ya maisha yetu ni kuwa na ushirika wa kina.
The mind of God is upon our life is not us to miss heaven.
Si sisi kuikosa mbingu.
Meaning, God is not happy to stay alone in heaven.
Manake Mungu hafurahii kukaa mbinguni peke yake.
He's not happy.
Hafurahii hivyo.
It's like you have a lot of money,
Ni kama vile ambavyo uko wewe una fedha nyingi
a lot of big mansions,
na majumba makubwa
and you're staying alone.
na unakaa peke yako.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? That's why it's only God who said, it is not good for a man to be lonely.
Ndio maana ni Mungu peke yake ndiye aliyesema si vizuri mtu awe peke yake.
Yes, he said it. So this is a big empire.
Akasema hii ni miliki kubwa.
It's a big empire.
Ni miliki kubwa.
It's a big dominion.
Ni utawala mkubwa.
But alone.
lakini Peke yake.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
It is not good.
Si vizuri.
Somebody must be there.
Kuna mtu lazima awepo.
What do I mean?
Namaanisha nini?
As we know, heaven is big more than earth.
Kama unavyofahamu, mbingu ni kubwa kuliko dunia.
That's why God don't want you to miss heaven.
Ndio maana Mungu hataki uikose mbingu.
The joy of the king, the joy of the kings is people.
Furaha ya mfalme, furaha ya mfalme ni watu wake.
Do you know it?
Je, unafahamu hilo?
The joy of the king
Furaha ya mfalme ni watu wake.
is his people. God is a king of kings.
Mungu ndiye mfalme wa wafalme.
He's joyful to see us.
Ni mwenye furaha.
We don't miss heaven.
Anafurahi akiona sisi hatutaikosa mbingu.
Praise God. Because he wants us to be the place he is.
Kwa sababu anataka sisi tuwe pale alipo yeye.
So he can keep just visiting us,
Kwa hiyo ili aweze kuwa anatutembelea, anatutazama.
looking at us. Mama Kimati.
Mama Kimati, habari yako?
How are you? How are you there? Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the mind of God, it is not to destroy us.
Kwa hiyo fikra ya Mungu si kwa ajili ya kutuharibu.
Is to build us, is to change us, to make us the best people.
Ni kutujenga, ni kutubadilisha na kutufanya kuwa watu bora zaidi.
That's why when you're a Christian and you give up, it's a biggest problem.
Ndio maana Mkristo, ndio maana unapokuwa Mkristo alafu unakata tamaa, hilo ni tatizo kubwa.
Biggest problem.
Ni tatizo kubwa.
How can you give up when you're a Christian?
Unawezaje kukata tamaa na wewe ni Mkristo na unaujua upendo wa Mungu juu ya maisha yako?
And you know the love of God upon your life is an internal love.
Ni upendo wa kudumu.
The mercy of God is upon all generation.
Rehema za Mungu ziko juu ya vizazi vyote.
When God, he wanted to destroy the people of Israel,
Mungu alipotaka kuwaharibu wana wa Israeli, Musa akasema, Mungu,
Moses, he said, God, forgive them according to the greatness of your mercy.
kulingana na ukuu wa rehema zako wasamehe.
Forgive them. According to the greatness of what? So God, Moses, he know that God is great in his mercy.
Kwa hiyo Musa alijua Mungu ni mkuu katika rehema zake.
As I said, because of the greatness of your mercy, forgive them.
Ndio maana akamwambia, kwa sababu ya ukuu wa rehema zako basi wasamehe.
Forgive them.
Wasamehe.
He said, yes, I forgive them as you say.
Akasema ndio, nimewasamehe kama jinsi ulivyosema.
If it could be you, the person who sinned against God, and you know it, it's not God who spoke it, you are just judging.
Ingekuwa wewe mtu ambaye anamtenda Mungu dhambi na wewe unafahamu, si kwamba Mungu amekwambia, unaanza kumhukumu.
Say, hey, amezidi, afe. Because you don't know who is God.
Ni kwa sababu humjui Mungu ni nani.
My dear, the God whom I know,
Mpendwa, Mungu nayemjua,
Jehovah Word, the light that shines in the darkness.
Mungu neno, nuru ing'aayo gizani.
When you read the book of John chapter 1 verse 1 to 5,
Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, utaona lengo la Mungu, dhamira ya Mungu
you see how the focus of God is to keep releasing his light in any dark man.
ni kuachilia nuru yake ndani ya mtu yeyote mwenye giza.
We must know the mind of God
Lazima tujue fikra za Mungu
inside the Holy Spirit.
ndani ya Roho Mtakatifu.
We must know the mind of God inside the Holy Spirit in us.
Lazima tujue fikra za Mungu ndani ya Roho Mtakatifu.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Church now says no love.
Kanisa sasa, kanisani sasa hakuna upendo tena.
Love remaining in Christ only.
Upendo umebakia kwa Kristo peke yake.
So where Jesus in us?
Kwa hiyo Yesu yuko wapi ndani yetu sasa?
Church now.
Kanisa sasa hakuna upendo.
No love. No love.
Hakuna upendo.
So if no love, meaning these people, they don't like to learn from the Holy Spirit.
Kwa hiyo kama hatuna upendo, maana yake hawa watu hawataki kujifunza kwa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit, when He's dwelling in us, He is teaching it deeply about the love of God
Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anatuhubiria zaidi kwa kina upendo wa Mungu na fikra njema za Mungu kwenye maisha yetu.
and the good mind of God upon our life. If truly you love to learn,
Kama kweli unapenda kujifunza,
you will be a great helper person to others.
utakuwa ni mtu awezaye kuwasaidia watu wengine.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.